Kwa hiyo sasa inabidi tufanye kazi uaminifu, tufanye kazi tukiwa tuko serious ili tufikie malengo. Kwa hiyo ni hicho tu kitu ambacho nataka nikusisitizie.
Nashukuru sana kwa hii nafasi maana sija hata nikwambiaje. Kikubwa tu namshukuru Mungu kunikutanisha na wewe.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi nashukuru sana na nitakuwa mwaminifu, nitafanya kazi kwa weledi, nitajituma sana mara mbili ya pale ambapo nilikuwa nimefanya.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nitajitahidi sana kuongeza juhudi angalau na wewe pia kwenye kampuni yako basi ujivunie kuwa na mimi.
Ndiyo.
Nashukuru sana kaka.
Sawa, usijali.
Asante sana.
Moge. Chambua mboga mwanangu.
Mkubwa si hapa nachambua.
Mbona unachambua goigoi? Tambua kama mtoto wa kike. Usisubiri kutumwa wewe mtoto. Mbona naongea na wewe kila siku hata unielewi?
Yaani mama mkubwa, kila kazi utakayofanya lazima ulalamike.
Au kwa sababu ya huyo mwanamume wako huyo ndio anayekusumbua kichwani, si ndio? Unasema kwamba wewe unampigia simu anaitika mwanamke mwingine keshaoa. Wewe unamtegemea huyo mwanamume mmoja? Hakuna wanaume wengine wa kukuoa, ni huyo tu.
Ndio nampenda mimi.
Unampenda huyo? Sasa mbona hajakupenda akatafuta mwanamke mwingine? Unampendaje? Ungekuwa unampenda angeoa mwanamke mwingine. Mtoto mbona unakuwa huna nidhamu wewe?
Hivi mama mkubwa, ulishai kupenda?
Wanaume mbona wengi?
Wewe ulishai kupenda?
Wewe unaweza kuniambia mimi maneno kama hayo?
Nimekuuliza kwa sababu huwezi kunishauri mimi niachane na Mazai wakati mimi nampenda.
Unampenda sasa mbona kaoa sasa? Anakupendaje au unampendaje wewe?
Wewe huwezi jua labda ananipenda na mimi.
Anakupendaje? Angekuwa anakupenda si ungekuwa anapokea simu mwenyewe. Kwa nini apokee mwanamke mwenzie?
Wewe utajuaje labda mfanyakazi wake?
Alishakwambia kwamba ninamfanya kazi mimi? Simeshaongea mambo ya kuoana. Kwa nini apate mwanamke mwingine? Ndio maana hatuelewani kumbe hapa nyumbani. Kwa sababu ya huyo mwanaume Mazai, chaoa mwenzio. Anakupenda, anakupenda angetafuta mke mwingine akuache wewe. Anakupendaje huyo? Halafu wewe una makutukulika agwe mwana ndugu yangu agwe.
Bwana Mganda.
Ndio bwana.
Aise vipi? Unaona kuna shemeji?
Bwana.
Shemeji vipi?
Salama na mbili.
Salama, habari za majukumu? Naona ile haile tena wapi?
Nenda mjini ndugu yangu. Tunakupitia kwanza vifaa vya ujenzi mara moja.
Nini usumbuke kwenda mjini, kwenda umbali, kwenda kufanya nini? Vitu vyote vinapatikanika kwa Kusalula Construction Hardware. Kuanzia nyundo, misumari, bati, simenti.
Vyote vinapatikana na anapatikana
Mkoa wa Dodoma, wilaya ya Kongwa, kata ya Makawa, kijiji cha Muungano. Vyote nakupelekea mpaka nyumbani. Vifaa vyote ni karibu, twendeni shemeji, twende nikupeleke. Hapa ndipo kwa Kusalula Construction Hardware, lakini pia kwa mawasiliano zaidi waweza kutupata
0620 38 85 35.
Naam, nipo kwa Kusalula Construction Hardware. Karibuni sana wateja.
Haya, karibuni tena.
Asante. Asante sana. Kusalula Hardware.
Nataka nikulonje zuwa lili. Agwe ng'ang'anile chilume chako chicho chono kisinamba utaratibu. Eti nampenda. Mlume yakwendile tola mchekulu yunji. Si upumbavu tu. Wewe umeshajichanganya tu ndugu yangu. Hana mpango na wewe.
Mimi nampenda Mazai mama mkubwa.
Unampenda Mazai yuko wapi sasa? Unampenda Mazai kwa nini hajaja kukuchukua? Na alishasema ataleta barua ya posa, iko wapi mpaka leo mwaka wa pili huu? Yuko wapi? Nampenda Mazai, nakuchelewesha tu. Na akili kweli wewe mtoto wewe?
Mimi ndo nishasema nampenda Mazai na simuachi.
Huna akili wewe mtoto wewe, adabu yako kwanza mbaya wewe, mpumbavu wewe. Humwache mwanaume ambaye keshao useme simuachi, simuachi.
Mazai.
Wewe umeshashindikana, umeshakuona wewe mtoto wewe. Mwana anawafutile kutawe na ule. Siwene kwa gwegwe. Uko ndafuta dwagwe mwana. Amba nonje zonolonga. Ujinga tu. Una hata adabu wewe, mpumbavu wewe. Alimazae lako hiyo. Mtoto ana akili huyo.
Mama basi jamani, inatosha. Mtu kashaondoka nazidi kuongea.
Kwa nini mimi niwe naongea yeye anaondoka? Itakiwa stoke awe hapa ananisikiliza. Mimi kama mamake mkubwa.
Msamehe dada.
Angekuwa kanielewa hangetoka hapa. Mpumbavu yule. Hana nidhamu kwanza.
Mtu mkubwa anaongea, yeye anaondoka. Atapata wapi maadili? Atampata wapi mamake mwingine wa kumwambia?
Hodi. Karibu.
Karibu.
Vipi dada, mbona nimekutana na Morgan ana hasira huko analia? Shikamoo mdogo.
Morgan hana akili yule mwana.
Marahaba.
Hana akili kabisa yule mtoto.
Kafanyaje tena?
Anamtaka Mazae na Mazae mwenyewe keshaoa mwenzake.
Wamewasiliana naye tena?
Amepiga simu, amepokea mwanamke mwenzie.
Ndiyo.
Sasa kama akapiga simu kapokea mwanamke mwenzie, huyo ni mwanaume wa kuoana naye tena?
Ndio, hapana.
Naomba umwambie. Umwambie Maogasi, mwambie. Na asipokusikia naomba hapa nyumbani kwangu atoke. Na kama vipi mchukue kakae naye mwenyewe.
Sawa, mimi nitaongea naye.
Nimeshindwa kuishi na yule mtoto, hana nidhamu.
Sawa, nitaongea naye, nitamshauri.
Na ninaomba umwambie kabisa. Umwambie tu kabisa.
Sawa, nitaongea naye.
Kila ninalomwambia hanielewi, atoke. Watu wanaleta posa, mtu kaleta posa hapa, lakini anakataa kuolewa na huyo mtu, anasema yeye anamtaka Mazae. Na Mazae kishaoa. Mwambie kabisa. Na kama atakuelewa kuelewe. Na kama hakuelewi, hapa nyumbani kwangu simtaki. Atoke tu kabisa.
Sawa, mimi nitaongea naye, nitakaa naye, nitamshauri.
Naomba umwambie tu kabisa. Halafu nipe mrejesho kasemaje. Wakati huo umeshamwambia, jibu atakalokupa nipe mrejesho.
Sawa, mimi nikaa napita nikasema nije niwasalimie hapa. Kuna sehemu nilikuwa naenda.
Ndiyo. Haya, asante, karibu.
Na hii mboga ni ya saa ngapi sasa?
Hii mboga hii. Hii mboga ni ya jioni hii.
Naona mmechelewa kweli kubali.
Ah, muda bado. Mbona hizi mboga nyepesi kuiva, hazina shida.
Eti. Sawa, mimi naenda.
Haya, karibu.
Sawa.
Haya, asante mama.
Haya. Habari shoga yangu.
Safi.
Mzima.
Mzima.
Za nyumbani.
Nzuri.
Wanao wajambo?
Hawajambo.
Ndiyo.
Sijui nyie.
Si wazima.
Shogangu, si tuna changamoto.
Changamoto gani?
Na dadangu Chizelema yule mtoto wa dada yetu Morgan anatusumbua sana.
Ndiyo. Ndiyo. Yaani unavyoniona hapa, mimi mwenyewe ndo nako toka huko. Nimekuta amewaka, yani nakwambia Morgan analia, naye mama mtu nakwambia yupo juu na Morgan ameshaondoka pale nyumbani kwa hasira huku analia. Na akanisisitiza kwamba nikaonane naye nimwambie.
Shogangu yule si mtoto kashatushinda.
Ndiyo.
Sasa naomba kajaribu kumshauri.
Sawa, nitaongea naye.
Haya.
Asante sana. Asante. Karibu mama. Karibu sana.
Karibu shemeji.
Asante, kwema.
Kwema.
Habari za hapa?
Nzuri.
Mnavyoendelea?
Hatujambo.
Majukumu?
Mazuri.
Ndiyo.
Sijui wenyewe.
Safi.
Karibu sana shemeji yangu.
Nashukuru sana ndugu yangu. Sasa huyu jamaa yuko wapi? Na tuko chap kidogo.
Mume wangu katoka.
Ameenda mbali.
Sijajua maana alikuwa ananiambia kwamba atakuwa kazini kidogo, lakini sijafahamu maana anaweza kurudi muda si mrefu.
Okay. Maanake hapa niko na ugeni hapa. Nadhani ni ugeni wake na ingependeza pia angekuwepo. Kwa sababu manake sasa nikikuelekeza wewe nadhani kidogo sijui kama utaelewa, lakini yeye kwa mazungumzo yake pia ingependeza zaidi angekuwepo Mazai mwenyewe pia.
Yeye mwenyewe. Sawa, ngoja nimpigie simu.
Sawa, itapendeza shemeji. Hebu fanya hivyo.
Sawa. Sawa.
Sasa. Karibu sana.
Alo, mume wangu. Kuna ugeni nyumbani, naomba urudi. Sawa. Upo karibu eh? Sawa.
Yupo karibu.
Ah,
Tusijali tu. Tumsubiri.
sawa, tumsubiri mama kidogo. Tumsubiri hapo kidogo.
Sawa. Kuja. Ana, njoo. Wasikilize, wapatie vinywaji. Wanatumia kinywaji gani?
Gani yako?
Mimi nashukuru, labda maji tu. Sijui mama.
Mama wewe.
Maji tu mwanangu.
Mm. Kwa aliwahi kutoka leo.
Aliwahi kutoka.
Yes. Basi mama, kuwa mvumilivu, tunadhani anakuja sio muda.
Haya, hamna shida.
Asante.
Karibu yangu.
Asante sana.
Karibu mama.
Asante.
Mm. Basi.
Una ugeni?
Bwana vipi ndugu yangu?
Mama Shio.
Baba.
Ambie ndugu.
Safi za kwema.
Mke wangu vipi?
Karibu mama.
Safi kwema.
Sema.
Ndio bwana. Wapenda nao.
Ah, ese.
Ndio ndio.
Karibuni sana.
Asante bwana.
Ndio.
Mama karibu.
Asante.
Hapa ndo kwa bwana Mazai.
Ndiyo.
Sasa Mazai ni huyu ama Mazai mwingine?
Ndo yeye ndo huyo mwanangu Masai.
Ndugu yangu Kipesa.
Ndio.
Mimi naye tumefahamiana muda mrefu. Nishawahi kuambia kwamba nina mzazi au nina mama?
Sawa. Oh, sikumbuki.
Eh? Eh.
Sikumbuki kama tushawahi kuzungumzia hilo.
Ndio. Sasa huyu mama tu umemchukua si mtaani, si umemuokota. Inakuwaje unamwamini moja kwa moja unamleta kwangu wakati mimi na wewe hatujawahi kuzungumza swala la mama? Mimi sina mama na sijawahi kukuambia kwamba mimi nina mama.
Sasa ndugu yangu, kwa sababu ya maelezo yake na mimi nikaona mama huyu pia ni ana akili timamu, hawezi tu kufakamia mtu tu kusema kwamba aje tu kwako tu kwa mjuani from nowhere. Hapana, sina hakika. Hebu ungemsikiliza manake, labda msikilize kwa sababu mimi simfahamu pia, lakini sasa kwa kulingana na maelezo amesema yeye ni mama yako.
Kwani nikuulize kitu ndugu yangu?
Ndio ndio.
Kwani wewe humfahamu Diamond Platnumz?
Diamond namfahamu ndugu yangu. Sasa Diamond simfahamu vipi?
Kwa nini unamfahamu?
Namfahamu kwa sababu ni mwanamuziki, ni maarufu, anajulikana. Ndio.
Basi kama unamfahamu Diamond Platnumz, unamfahamu Mo, unamfahamu Mengi, vile vile hata huyu mama naye anaweza akanifahamu mimi kwa sababu mimi ni maarufu. Mimi ni msomi, unaona, ni mtu mwenye hela, nafahamika na watu wengi. Kwa hiyo hata yeye pia anaweza akanifahamu akaitumia fursa hiyo kwamba akudanganye au awadanganye kwamba yeye ni mamangu, labda huenda ana shida, unaona, huenda ana njaa, hajala. Kama labda ana shida aseme, labda naweza nikamsaidia, lakini kwa kusema kwamba ni mamangu, hapana. Mimi sina mama na sijawahi kuwa na mzazi.
I say, I say, I say.
Mwanangu Mazai, unanikana? Eti unanikana? Kwa sababu ya vidonda vyangu hivi.
Sio kwamba nakukaa na mama.
Mimi niliungua huu moto kwa ajili yako wewe. Leo hii kwa sababu nimebadilika ndio maana unanikana. Kweli unanikana mwanangu kweli?
Nisikize nikwambie mama yangu. Yaani wewe kuwa kwenye hali hiyo sio shida.
Hii kwa
Bwana Kipesa, naomba umchukue huyu mama muondoke.
Ndugu yangu, hebu ungemsikiliza kwanza, maana maelezo yake anasema yani ni mama na anaonekana ni mama mzazi kabisa.
Hamna cha ndugu yangu. Naomba umchukue mama muondoke.
Mungu akubariki.
Please nakuomba. Hebu nakuomba. Nakuomba uondoke, nakuomba ondoke. Ondokeni bwana.
Shemeji, bye.
Haya, karibu.
Haya, Mungu akubariki mwanangu.
Ondokeni bwana, nendeni.
Haya. Sawa bwana.
Mambo gani? Mke wangu, mambo gani? Eh? Inakuwaje unapokea watu wa ajabu tu wanaingia? Hivi Ana kwanza yuko wapi? Ana? Ana? Hem, njoo. Mke wangu.
Abe.
Toka lini mnaanza kupokea watu wa ajabu tu wanakuja tu, mtu humfahamu unampokea, eh? Inakuwaje? Watu wengine ni omba omba au wana shida tu, wanatuletea mikosi kwenye nyumba zetu.
Iyo laana mama,